Dozen Selection.
Ni aje, ni vipi? Karibu sana Dozen Selection. Mimi naitwa Evans Liatu na leo tumetima mpaka MJ Records. Ni nyumbani kwa hits nyingi sana sasa hivi Tanzania, au sio? Na tumekutana na bro ambaye ametengeneza hits nyingi pia back in the days, lakini still iko kwenye production mpaka leo hii, anaitwa Dunga. Brother,
Ya, poa poa, shwari.
mambo vipi?
Fresh fresh.
Kitambo sana isia, uonekani kabisa kwenye medias na nini na nini, au inakuwaje? Au ni umejitengenezea system yako kutokuonekana ovyo?
Ya, unaweza kusema hivyo. Na AKA Shadow Cabinet. Ndio.
Swali langu la kwanza, siku hizi kuna producers wengi sana Tanzania, si ndio eh? Na kuna comments huwa zinatolewa kwamba wengi wao ambao wako Tanzania si too much professional kama nyie mlivyokuwa kina MJ, Bako Charlie, Dunga, mliweza kutengeneza competition na kutengeneza sound ambayo ilikuwa ni inawasilisha bongo Tanzania. Sasa hivi kuna trap, kuna singeli, kuna vitu vingine kibao. Uwepo wa producers wengi Tanzania unabadilisha jambo lolote?
Kunaweza kuwa na upande mbili ya swala hilo. Manake kipindi chetu kile tulipokuwa tukifanya mziki huo kama ulivyosema, studio tulikuwa chache ambazo zilikuwa zinafanya quality production zile ambazo kipindi kile ilikuwa ni kwamba haikuwa inaonekana kwa wingi kwa haswa katika Afrika Mashariki. Sasa wakati tulipoingia kwenye hiyo position ya kufanya production wakati ule P-Funk, mimi, Master J, Marco Chali and many others, anaitwaje producer yule wa Finland yule, Mika Mamba, you see Mika Mwamba, tulikuwa na decision kwamba sio kwamba tuliketi tukaamua, ni kwamba tu mtu alikuwa anatoa nyimbo, akitoa nyimbo Marco Chali, sirudii ile sound aliyotumia Marco Chali, na yeye hivyo hivyo harudii sound niliyotumia mimi. P-Funk hawezi rudia sound aliyotumia Master J. Na uzuri wa hicho kitu ni kwamba iliongeza uthamana wa kila mmoja wetu kwa kile tulichokuwa tukikifanya, kwa sababu unaweza pata msanii ambaye anafanya album kipindi kile alikuwa anaweza kuenda kupata zile touches tofauti badala ya kwenda kujirudia rudia kwa mwingine kile ambacho amekifanya tayari. Sasa hiyo ndio naweza sema ni tofauti. Na wingi wa producers wa sasa hivi naweza kusema tu kwamba umeongeza kasi kwenye game kwamba kuna benefits nyingi kwa vijana wale ambao wako na fursa za kupata ajira, wamejitengenezea ajira kupitia wingi wao wa zile biashara zao ndogo ndogo wamezifungua kama studios, ziwe za nyumbani au ziwe za mjini, ziwe kama za kiofisi formal, lakini zote ni biashara. Tunaweza sema kwamba wanaongeza value fulani katika jamii, na hiyo imesaidia kukava ile sehemu ambayo watu walikuwa wanasemekana vijana hawana kazi, hawafanyi kazi, wanakaa tu mitaani kijiweni, wengi, kwa hivyo au wengine wanakuwa forced kuwa maloya, madaktari, kazi ambazo hawapo passionate nazo, kazi ambazo hawapendi. Lakini kwa sababu muziki wanaupenda, umeona kwamba mtu anafanya kwanza kile kitu ambacho anakipenda, kwa hivyo hana muda wa kwenda kuhangaika sijui mitaani kufanya vitu fulani fulani tofauti. Kwa hivyo imesaidia kwa hilo. Na kwa quality naweza kusema kwamba quality imeongezeka kwa sehemu fulani, lakini pia imepunguka kwa kiasi fulani. Imeongezeka kwa kiasi kwamba siku hizi unapata maswala kama ya kufanya mixing nzuri na kufanya arrangement nzuri, yani mpangilio wa zile ala wameweza kuboresha, kujiongeza zaidi kupitia mafunzo yale wanapata, wengine wanapata kwa internet sasa hivi, wana mobile phones, ana download tu mafunzo, anajifundisha mwenyewe nyumbani kwa bando lake tu. Sio lazima ati anaenda music school analipa dola 3,000 kwa ajili ya kufanya hilo somo. Sasa unapata kuna vitu kama hivyo ambavyo vimesaidia kuongeza, kuboresha quality ya mziki ule tunavyousikia. Lakini pale quality ambayo imepunguka, tunaweza sema ni upande wa kile tulichokizungumzia hapo mwanzoni, ile identity ya kila producer, yani kuwa kwamba mtayarishaji awe na sound ya kwake au kitu fulani ambacho kinamtofautisha na mwingine. Unapata wengi ni kama halaiki wana sound kama Kitu kile kile. Sasa hiyo inafanya fursa zinakuwa ngumu kwa wao, kwa sababu wale ambao wamejitofautisha na hiyo design wanaenda ndio wale ambao wanatembelewa na wasanii wakubwa na wasanii wadogo pia, wale ambao wanataka kuingia katika mziki. Kwa hivyo inamuongezea zaidi huyo ambaye anafanya kitu cha kama yeye, yani sound ya kwake yeye mwenyewe. Yes, so that's the point.
Sasa hivi hakuna albums nyingi. Zamani tulikuwa tunaona wasanii wanashindana pia kwa albums, wanatoa albums, wanaingiza sokoni na nini, competition imekuwa kubwa. Siku hizi tunaishia kwenye EP na tunafanya mixtape tu, au sio? Unazungumziaje? Ni kutokana na uvivu labda wasanii kufikiri sana kutoa albums, ama albums hazina mvuto tena, siku hizi watu wameangukia kwenye EP na vitu vingine kibao? Maoni yako yakoje?
Unajua album, swala la album ni kwamba album inakuwa inaendana sana na experiences za mtu, pita pita za mtu katika maisha. So huwezi sema kwamba unafanya album siku mbili tatu, kwa sababu haiwezi make sense. Zile experiences hatutazisikia. Na as for compilation na EPs, hizo ni marketing tu za kuweka brand kwamba hey, bwana, nipo hapa, nunueni kazi yangu, au wale ambao hawajapata kukutana na mimi kwenye mitandao, manake wapo pia wao, huenda kwamba sio wengi sana, lakini wapo pia, lazima wafikiwe pia ili kuongeza idadi ya wale ambao soko linaongezeka hiki hivyo. Kwa hivyo zinasaidia zile kwamba zinaongeza market ya huyo msanii, lakini huwezi sema kwamba unaweza zifananisha na zile album ya mtu ambaye alikuwa anachukua miezi 8 anashughulikia album. Katika hiyo miezi 8 maybe amepitia matatizo fulani, maybe amekosana na mshikaji, maybe amekosana na demu wake au wife wake nyumbani. Hizo purukushani zote ndo zinachangia zile topics na ule ujumla wa feeling ya maudhui ya album. Na hiyo feeling naizungumzia umuhimu wake haswa, kwa sababu mziki bila feeling, na feeling ni human, ni ya ubinadamu. Usipofeel kitu huwezi kukidhamini sana, utakuwa ni kwamba hii ni chewing gum, short lived na tema na tusubiria zamu nyingine. Lakini ukiniingia kwenye hisia yangu, unadumu ndani ya hisia yangu. Na album zile zilikuwa zinafanya hivyo kwa sababu zilikuwa zinachukua muda mrefu katika kuandaliwa, katika kuandaa topics, katika ushairi upi utumike, na timing pia. Unajua ni nini kinachofanyika katika kipindi kile, wakijumuishe kule ili wawe katika hisia za umma. Na pale ndo inafanya sasa mtu hata wewe mwenyewe unakufanya nimesikia hii nyimbo, nimesikia nyimbo ya pili, ya tatu, hata unatoa hiyo 5,000. Kipindi kile nafikiri kwa even 3,000, 4,000 kanda, kulikuwa na cassettes na vitu kama hivyo. Sasa hiyo inamfanya mtu aweze kufanya hivyo. Kwa kizazi cha sasa hivi hilo swala bado lipo, kwa sababu kama ufeel huwezi download.
Nikurudishe nyuma kidogo, back in the days kulikuwa kuna Mandugu Digitals, au sio? Ilifanya vizuri sana, baadaye tukasikia ameondoka ameenda Kenya, au sio? Alafu baadaye tukakuona Dunga Tanzania, lakini hakukuwa tena na Mandugu Digital officially, si ndio? Ilikuwaje ile?
Ile ni kwa sababu my brother aliamua kwenda Nairobi kufanya mambo tofauti. Na so nikaona hai make sense, kwa sababu Mandugu, ukisikia Mandugu Digital ni mimi na Shaki. Shaki ni mdogo wangu. Tulikuwa tunaitwa Digital Brothers. Lakini Johnny Wakala Mashaka tulipokuwa tunafanya kazi nao kwa studio moja inaitwa Serenade, Samawati Records. Johnny akatuambia bana, Digital Brothers ina sound kule America kuna Digital Brothers wangapi? Ukienda everywhere Uingereza, Europe kuna Digital Brothers wangapi? Tukajua kweli anasema kweli, kwa sababu anaweza kuwa kokote kote. Lakini Mandugu ukifanya translation, of course ile ingekuwa Ndugu Digital, of course Kiswahili sanifu, lakini tuliweka Mandugu, yani kuipa kituko fulani, kwa sababu ni kama ni kuchezea tu Kiswahili, kuifanya irudi nyumbani, kuifanya iwe na uhalisia, alafu ndio ikabaki ile digital.
Sasa hivi una plan ya kuwa na ofisi yako tena Tanzania na uanze kufanya movement kawaida, au utakuwa mara nyingi tumekuona uko MJ Records muda mwingi, ni project zako unazifanyia MJ Records au kuna place nyingine unafanya lakini hujaamua kuiannounce?
Kwanza nina hashtag moja inaitwa Producer in Continuity.
Yani producer in continuity ni kwamba niko kwenye production naendelea. Kwangu ni mwendelezo, sio event, sio tukio. Bado naendelea na safari ya production. Na hapa MJ nafanya currently most of my music works, unajua, at MJ's, because ni watu ambao tumeheshimiana kwa miaka mingi tangia kipindi kile. Tumeheshimiana sana kimziki na kwa hili na lile, na tunashauriana na tunaishi pamoja kama mandugu, so kama mandugu. So ndio maana unanipata sana niko MJ Records. Kuna projects zitakuwa zinaendelea hapa of course kwa muda ambazo mi nitashirikishwa, zingine nitafanya mwenyewe, zingine zitakuwa nimewashirikisha Mako Chali, Bizman, Beef Charlie, Daxo of course mwenyewe ambaye tuko of course na release fulani itakuja, utasikia tu baadaye like sometime soon. Yeah, hiyo ni kama tu nimekupa. The thing ni kwamba sasa hivi niko very collaborative. Siangalii kwamba ati nifungue ofisi au nijenge sijui nini. Mimi nafanya collaboration zaidi kwa sababu kile kitu nakijenga ni ile production, ile service ya production ambayo naifanya, na ili kuifikisha katika sehemu ambayo nataka mimi, nayotaka mimi, ni kwamba ndio niko vizuri, lakini kama nilivyokuambia ni mwendelezo. Ninataka kucollaborate zaidi na producers wa hawa wa sasa hivi na pia hata wale ambao ni wakongwe.
Tunasema si kazi rahisi sana kumwona Dunga akiwa anafanya kazi na upcoming artist kirahisi rahisi. Ni kwamba umefocus sana kufanya kazi na legends ama wasanii wa A-list tofauti na au upcomings.
Siwezi sema hiyo ni kweli. Ukweli ni kwamba wasanii wadogo hawana ile power ya kupush kazi zao kama vile ma legends, kwa sababu kwa legend tayari ako na structure tayari amejenga msingi mzito. Sasa unapata ni rahisi sana Professor J, for example, Professor J kusukuma kazi zake zikafikia umma kuliko msanii ambaye ndo anaanza, kwa sababu kabla nikuelewe lazima first ni kustudy iwe style yako iko vipi. Lakini mtu kama Professor J hiyo imeshajiweka tayari, he's Professor J. Tunaweza sema pia Mwana FA hivyo hivyo, AY hivyo hivyo, Joh Makini hivyo hivyo, Fid Q. Hao ni watu ambao huhitaji sana kupush kazi zao kwa sababu tayari wamejitengenezea nafasi kwa miaka mingi, kwa kalenda nyingi. Lakini msanii ambaye anachipukia inabidi umuelewe kwanza. Ndio maana inabidi promotion yake pia ichukue muda mrefu ili watu wamuelewe. Kwa sababu otherwise tumeona example kwamba unaweza kuwa msanii ambaye unachipukia, tukupe promotion ya kufikisha dunia nzima ghafla, kabla hujapitia zile pitapita, unapata atafika hivyo graph inaenda juu alafu inakuja ina drop, kwa sababu hajaona zile steps kule kukua, ile yai, larva, pupa, butterfly ama drone, si ndio? So umeona hizo steps. Ukiruka pupa hamna butterfly, ukiruka egg hamna chochote. Sasa hizo steps ni muhimu ya sana, na wasanii wadogo, siwezi waita wadogo, mimi nawaita wanaochipukia, because in future hao ndio future stars. So wana fursa hiyo sasa hivi ya kuanza kujijenga katika swala la maandalizi ya mapokezi ya kazi zao, na watumie examples, mifano ya wale wanaoitwa legendaries kuweza kujiongeza au kuboresha ile kazi ambayo legendary walifanya katika swala la maandalizi ya mapokezi ya kazi.
Kitu gani ambacho kinakuboa sana kwenye career sasa hivi kwenye industry?
Yes, hakuna. Mi napenda music for both sides. Kuna vitu fulani ambavyo hupendi, lakini unajikumbusha kwamba kwa ujumla, tukijumlisha ni kwamba tunapenda mziki, ndio imetufanya tukafikia hapa tulipofika. Sisi sio doctors, sisi sio lawyers, sisi sio architects au watu kama hao. Sisi ni watu tuko passionate sana na mziki, na ndio maana unatupata tunaendelea nayo mpaka sasa hivi bila kujali kwamba umekuwa sijui mwaka sijui ngapi. Mimi naangalia sasa hivi na mbele.
Kwa hao wanaochipukia unaowaita hivi, kuna ambaye umemsikiliza kuona iko vizuri, ana exposure na anaweza kwenda.
Yes, Maka Voice mmoja, Hussein Rapper mwingine, Van Star kama mmemsikia amefanya Kasaide Karoli is another guy coming up very well.
Who's the other guy? Namsahau. Msamiati. I know he's been there for a while, lakini kwa watu wengine Msamiati is a new artist. Unajua sisi ndo tuna watu wa town ndo tunajua okay, huyu amekuwa kama kalenda mbili tatu, lakini kwa wengine is a new artist. Unajua? Kwa hivyo nimemweka kwenye hiyo kwamba yuko katika hiyo journey ya pia wale ambao wanaochipukia. Sasa unapata kwamba majina hayo ukiyasikia na ukisikiza kazi zao una notice kuna utofauti, kila mtu ana sound yake, ana touch yake.
Sema wote uliotaja wanatoka hapa MJ Records. Nje ya MJ Records?
Macavoice yuko nje ya MJ Records. Macavoice yuko na think chini ya Chege Chigunda. Na yuko vizuri kwa sababu yuko na guidance na mentorship ya mtu ambaye amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri sasa hivi katika fani ya mziki. Yeah. So mbali na huyo, of course kuna which guys, kuna naitwaje, akina Young Lunya, okay, OMG au kama Young Lunya na huyo mshika Country Boy, who else? Wapo wengi. Yeah, Motra the Future, waimbaji of course, then the usual suspects akina Nandy, Maua Sama and who else? Nani mwingine? Names ziko nyingi I can tell you, ambazo naweza kusema kwamba wako katika category moja ya kuja kufanya vitu vikubwa ambavyo dunia itakuja kustajabika.
La mwisho kabisa, una promise nini timu ya Watanzania ambao wanazidi kumtrust Dunga kila siku, wanaamini kuhusiana na Dunga kila siku?
Mandugu Digi, ukisikia tu Mandugu busy ni Mandugu Digi, yani Mandugu getting busy. Kwa hivyo bado mtaendelea tu kupokea vitu vizuri. Chants za Afrika lazima tuzizingatie kwa sababu huko ndo tulikotoka, ino mizizi yetu, na of course the bounce itakuwa back. Yeah.
Thanks for your time.
Thanks, you're most welcome.